Siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 6 2024, Hospitali ya Rufaa ya Kanda inaendesha tamasha la michezo ambalo limekuwepo wiki nzima, na hili ni tamasha la michezo pamoja na vipaji.
Inayofuata VETA na Utawala. VETA na Utawala. Naona pia wao hapa wamesema watakaa mbele kabisa pale kuhakikisha
Sasa wakati tunaendelea, ametokea huyu kijana kwa jina la Lusekelo, akaniambia anaomba anichore alafu aniuzie hiyo picha.
Utawala na VETA.
Kwa hiyo tukakubaliana akiichora vizuri basi atalipwa, yeye kataja 15,000, na ikiwa sio nzuri sana isifanane na mimi 10,000. Lakini alipochora ndani ya muda mfupi, na aliomba picha ili atumie kuangalia, nikamwambia sina, akasema basi nitakuwa na kuangalia huku na kuchora. Kwa hiyo huku amesimama ananichora na ameweza kunichora katika namna ambayo ninyi waandishi wa habari mmeona, na kwa kweli nimevutiwa sana na kipaji chake, na kwa sababu leo tunaangalia pia masuala ya vipaji, pamoja na kwamba ni maalum kwa ajili ya watumishi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda, lakini nimevutiwa na kipaji cha huyu mtoto, na kwa hiyo nimeona sasa ni vizuri azungumze na waandishi wa habari, lakini ili tujue kipaji chake, namna pia tutakavyoweza kumsaidia ili afike mbali zaidi.
Naomba Utawala mpungue watu watatu kwa sababu VETA wako pungufu. Utawala tunaomba mtuchague watu watatu wapungue. Utawala tunaomba mpungue watu watatu.
Kwa hiyo tumechukua mawasiliano yake na tutaona namna ya kumsaidia, mimi kama Mbwanji, lakini na familia na wengine wote.
Utawala, Utawala watu watatu. Natosha, asante.
Kwa hiyo pia ningetumia fursa hii kutoa wito. Ameniambia alikuwa anasoma form 1 lakini ameona hafanyi vizuri kule, lakini angependa asome shule hizi za sanaa kama kule Bagamoyo.
Utawala tunaomba mpungue watu watatu.
Kwa hiyo nimesema tumechukua mawasiliano, tutawasiliana tuone namna ya kumsaidia ili afikie ndoto zake. Naamini kabisa kwa kipaji hiki atafanya mambo makubwa, na sisi tutaendelea kushirikiana naye na kuwasiliana naye. Asante sana.
Binafsi ulipoiona picha hii umejisikiaje?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, na ndio maana hata badala ya ile 15,000 tuliyokubaliana nikaona nimpe 100,000 ili kumtia moyo na aweze kufanya vizuri zaidi, na kama nilivyosema tutaendelea kuwasiliana naye.
Kuna baadhi ya wazazi wakiona watoto kama hawa wanawakataza, pamoja na kuwa na kipaji chake cha sanaa, wanaona kama ni vitu vya kihuni.
Yes, nadhani hii ni kweli kwamba wazazi wengi wanafikiri kila mtoto lazima apite kwenye mfumo wa elimu hii ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba tuna vipaji na uwezo ndani ya binadamu wa aina nyingi, ukiacha ule ambao unapimwa katika mifumo yetu ya shule.
Na huu ni mtanange wa kuvuta kamba wanaume kati ya Utawala na VETA.
Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi waheshimu vipaji vya watoto wao.
Asante. Tunaomba tubadilishe, tubadilishane, tubadilishe, tubadilishe, tuokoe muda, tubadilishe.
Pale ambapo mtoto pengine anafanya vizuri kwenye eneo fulani, aweze kupata sapoti katika kipaji hicho hicho, atafika mbali.
Yes.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lusekelo Angetile,
Unatokea wapi?
natokea Mbeya,
Mbeya kubwa sehemu gani?
Kiwira Tukue.
Kiwira Tukuyu. Ujuzi wa kuchora ulipata wapi?
Ujuzi ni kipaji changu, na pia Harmonize kashawahi kunisomesha.
Tunaomba tusogee hapa, tunaomba tusogee, turudi nyuma kidogo.
Nani?
Tunaomba turudi nyuma kidogo, turudi nyuma.
Harmonize ameshawahi kunisomesha msanii
Nataka kusomesha.
Turudi nyuma jamani, turudi nyuma.
Kusomesha shule gani?
Turudi nyuma jamani, turudi nyuma.
chuo cha Bagamoyo,
Hata waliokaa kwenye jukwaa na wenyewe waone jamani, turudi nyuma kidogo.
Chuo cha Bagamoyo. Mwaka gani?
ilikuwa mwaka juzi,
Mwaka juzi. Ulisoma kwa muda gani?
nilisoma miezi mitatu
Tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe.
alafu nikarudi nyumbani.
Tubadilishe, tubadilishe.
Akaniambia nikifikisha miaka 18 nirudi.
Haraka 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 tubadilishe. Tubadilishe.
Ulikuwa umemaliza au ulikatiza masomo?
Nikatiza masomo.
Kwa nini?
Niliambiwa tu na wale kwamba nirudi nyumbani.
Tubadilishe, tubadilishe. Tusipate kisingizio hapa, tubadilishe.
Na leo hii umemchora nani?
Nimechora mkurugenzi Mwanji.
Mbwanji.
Ndio.
Nini kilichokusukuma mpaka ukaamua kumchora mkurugenzi?
Mimi kila mtu anamtangazia, sasa ndo nikakutana na bahati nikamchora mkurugenzi.
Natamani kufika wapi sasa? Naam, unatamani ufike wapi sasa?
Asante.
Mimi vipaji vyangu ni kuchora, kuimba na kuigiza, ila ninachokipenda sana ni kuwa msanii wa kuimba.
Wasemaji. Haya, mechi inayofuata ni kati ya
Nafanya kuchora kwa sababu nacho ni kipaji changu na vyote huwa navipenda.
Ombi lako ni nini sasa?
Naomba tu msaada, mtu yeyote atakayejitolea kunisomesha chuo cha Bagamoyo Tasuba.